Za michezo nipo na mzee wangu. Mzee wangu, habari yako?
Safi.
Uko vizuri?
Nipo vizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mnyama leo furaha.
Furaha ya siku tu.
Elie Mpanzu anawahakikishia Simba ushindi.
Wachezaji wamejituma, wameshinda mechi ambayo ya ligi, tumefungua ligi vizuri. Leo tarehe 16 Kibisawala kamaliza goli la pili. Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha, lakini wana Simba vile vile tunabidi tujue kitu kimoja, Simba inapita wakati mgumu mpaka inafikia stage tunapata ushindi wa kiugumu ugumu. Mimi kama rais wa heshima wilayani Kilindi, wewe mwana wewe acha, kuna vitu vingine sio vya kuongea sana kwenye social media kama hivi, lakini in short Simba bado.
Libasse Gueye leo anasema alikuwa na kiwango kilichokuwa bora kweli kweli. Unaonaje uwezo wa Libasse?
Libasse Gueye ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anagombaniwa na kila timu yote barani Afrika hapa. Ukiangalia hata Yanga wenyewe wanatamani kuwa na mchezaji mkubwa kama Libasse Gueye. Maana yake Libasse Gueye ni mchezaji ambaye anaweza kukufa kitu chochote, yani anakuwa na madhara akiwa uwanjani, umeelewa? Japokuwa mechi ya tarehe 12 ile tuliocheza ya Ngao ya Jamii hakuonesha uwezo huo, lakini in short mashabiki wa Simba wanampenda sana Libasse Gueye na kikosi chao tunakipenda sana. Lakini in short kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya klabu, watu wengi wanajiuliza kwa nini Simba inakuwa hivi, kwa nini Simba inakuwa ni timu ambayo ni mama wa kambo. Umeelewa? Yaani Simba ni mtoto ambaye kama analelewa kwenye mazingira na mama wa kambo. Hicho kitu kipo kinaonekana.
Hujalizishwa na performance ya leo?
Performance ilikuwa ni nzuri, japokuwa ilikuwa ni performance ya chini kwa sababu tumecheza na timu ambayo ngumu. Ujue Kagera ni timu ngumu sana. Imetoka kwenye championship, imekuja ligi kuu, ndio imepanda, ilishuka mwaka juzi. Maana yake tumeenda kucheza na timu ngumu yenye upinzani. Alafu kocha wao ni kocha mzuri ambaye anajua mpira, anajua football, Juma Kaseja. Maana yake tunaenda kukutana na timu ambayo yenye upinzani.
Timu yenye upinzani. Watani zenu Young Africans siku ya jana waliweza kumtambulisha Stephane Aziz Ki. Wanaendelea kuboresha kikosi chao na wanataka kuwa bora katika michuano ya kimataifa.
Okay. Mimi naiona kabisa Yanga kuiona kwenye final au nusu finali kwa sababu Yanga ni watu ambao wanaangalia mbele. Leo mwangalie engineer kafanya balaa kubwa sana katika wachezaji ambao unaweza kuwataja Kiafrika ni Aziz Ki. Katoka kucheza kombe la dunia la vibara kama sikosei, la bara, si ndio? La vilabu nini la vilabu duniani. Katoka Wydad, mchezaji ambaye anacheza, sijui umeelewa. Japokuwa mimi nataka niwaambie viongozi wa Simba kwa muda mwingine wanapaswa kuiga kutokana na Yanga vile vile kinavyotokea, kwa sababu leo angalia engineer kafanya usajili bora ambao hata Simba hatukufanya hata robo yake. Engineer kaenda kumchukua Peter Shalulile, unamuona ana perform vizuri, jana katupia goli. Striker ndo anavyotakiwa. Umeelewa? Mwangalia Aziz Ki katambulisho ambaye mchezaji ambaye alikuwa gumzo, alifunga goli South kwenye Mamelodi, watu walilikataa tu, umeelewa? Lakini ni mchezaji ambaye mzuri. Ukienda kumwangalia wachezaji wao wengine ambao wamenini, Yanga ni watu ambao wapo serious na mashindano yote wanaoingia nayo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Viongozi wetu wabaki kuweka hela benki. Viongozi wetu wabaki kuweka hela wapi? Benki na siasa za mpira, yani mipira wanaifanya siku hizi kama siasa. Mimi niongee ukweli. Mo kashatuchosha mashabiki wa Simba. Hivi niseme kweli, katika mtu wa kwanza kutoka Simba, mimi simtaji mtu mwingine ni Mo, kwa sababu Mo ndo mwekezaji, yeye ndo anasajili. Leo tuangalie Simba, kwa nini tunashindwa kuchukua wachezaji ambao wanaweza kuchezea Simba? Leo unaenda kumchukua mchezaji ambaye anakuja Ibrahim Doumbia, akupi ofa yoyote. Toka aanze Ibrahim Doumbia akashacheza mechi zaidi ya 4. Umeelewa? Mechi 4 ana goli hili moja, alafu angaza mikimbio yake. Ni mchezaji ambaye anatakiwa atafutiwe ili afanyaje? Ashinde mpira huo, Simba hakuna. Umeelewa?
Lakini msemaji wenu Ahmed Ally alisisitiza kwamba muendelee kumpatia muda, ataenda kufanya makubwa. Kuna baadhi ya wachezaji walipita ndani ya Simba, mlianza kuwabeza hivi hivi na baadaye wakawa wafalme.
Mimi namshukuru Ahmed Ally, siku hizi kama comedian na yupo vizuri. Anajua kutuchekesha mashabiki wa Simba, anajua kutufariji. Sasa hivi tushapata comedian Simba. Mimi naongea ukweli. Ahmed Ally comedian kwa sababu gani? Ahmed Ally ndio huyo alitutajia Selemani Mwalimu, tumwangalie kwenye TV leo Selemani Mwalimu yupo Yanga. Kweli si kweli? Leo kuna kitu gani cha kutuambia mashabiki wa Simba? Viongozi wa Simba wanakurupuka. Viongozi wa Simba wanashindwa kuelewa jinsi ya wana Simba wanavyoweka nguvu zao kwenye timu yao. Umeelewa? Leo viongozi wanashindwa kuijenga Simba. Umeelewa? Na leo kuna shoti kubwa sana Simba pale ilipo. Mimi nikupe siri ya ambayo hii nakupa exclusive ya ndani kabisa. Feisal alikuwa anakuja Simba. Kiukweli kabisa, Feisal alikuwa anakuja Simba. Kilichomfelisha Feisal ni mabosi wawili walishindwana kwenye mazungumzo. Umeelewa? Jeruti alihitaji kuja Feisal pale ili afanye mfumo wa biashara yake iende vizuri, yule muuza jezi. Umeelewa? Mo baada ya kuona Huyu akimleta Faisal, mimi katika karia yangu ya Simba hii nitaenda kuonekana mimi sio kiongozi bora, akalitia ugumu nini dili. Umeelewa? Dili la Faisal amelifelisha Mo. Naeleweka sijui ninachokiongea?
Kwa viongozi ndani kwa ndani wanapigana shoti wenyewe kwa wenyewe.
Usielewa? Mchezaji wa Jeruti ni huyu nani huyu? Ni huyu nani bwana?
Ino Luemba.
Luemba, niambie Luemba anacheza? Luemba anaweza akachezesha dakika 80. Kwa sababu gani? Ni maagizo yanatoka kwa viongozi wa Simba wa bodi. Hichi kitu wanataka watu wakae wajue. Leo Jeruti watu wanamuona kama mnafiki aingia kwenye siasa, sio kweli. Jeruti kaidi vitu vingapi ambavyo kavileta Simba? Jeruti ndio kwanza na miaka mingapi? Miwili, kaleta gari hizi mbili. Jeruti ni mwongo. Jeruti anaenda kuweka jezi 50,000 ili tumtangaze X nani?
X Factor.
X-Factor alikuwa ni sahihi na kweli kwa tushampata Faisal. Mimi na hakika 100% Faisal nimempigia mimi nikiwa nipo naye Jeruti kampigia Faisal. Faisal anasema mimi nawasubiria ni nyinyi tu. Na ndio maana hapa kati Faisal kwa muoni katika mazoezi ya Azam. Lakini Mo baada ya kutaka ushirikiano kashindwa. Kwa sababu gani? Faisal angekuja maana yake namba asingekosa. Angecheza kwa kama mchezaji wa nani? Wa Jeruti. Mo pale angeenda kupoteza uaminifu kwa wana Simba, na ndio maana wameforce Faisal asije. Mimi nakupa. Na nisimwogope kiongozi wote wa Simba kwa sababu gani? Mimi ni mwanachama na ni shabiki wa Simba kwa sababu mimi silipwi kama mashabiki wengine. Ujue nakupa kitu kimoja tu, kuna mainfluencer wengine wanaishi kwa njaa Simba. Yaani ndio wanaoipasua Simba. Wapo pande hizi mbili, kuna upande wa Mo, kuna upande wa Mangungu na sasa hivi kuna upande wa nani? Wa Jeruti. Lakini mimi sipo upande wa mtu yeyote. Mimi naongea kama mwanachama wa Simba, naongea kama shabiki wa Simba. Viongozi wetu wa Simba tumewachoka. Na in short mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba, kuchukua bakuli na kuenda kuomba uwanjani ili timu yetu iende, hatuwezi kukosa hilo swala. Na tunataka tupate timu bora. Tukubaliane na jambo moja tu, viongozi tuwasafishe wote, kuanzia Mo kuja Mangungu, Magori, sijui nani, wote waondoke, ili tuifanye hili swala kama Yanga alivyofanya kipindi cha nyuma, alivyochukua bakuli na kuchangisha ndani ya mwaka mmoja kupata viongozi wengine bora, sio dhambi. Mwaka huu tukubaliane, viongozi wetu watoke, waje viongozi bora, kwa sababu viongozi waliokuwepo sasa hivi ni watu wa siasa,
Namna ambavyo inavyocheza Simba kwa hivi sasa, matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa unaona? Maana ukiwasikiliza watani zenu wanakuambia mwakani tena.
sio mwakani tena. Mimi ninachomuomba engineer aje aibe tena mwingine ili atuoneshe kama kwa sisi hatuna utimamu na sisi ni boyozo, yani zero. Leo mwalimu tunamtangaza na bebwa, na kesho nakupa tudisha dogo. Hii nakupa exclusive. Rushine Ndeleke anaondoka Simba anaenda Yanga. Sikabakisha mwaka mmoja. Dirisha dogo anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Hujamuona nani engineer anamnongoneza Rushine mechi ya nani ya dabi? Mimi nakupa kodi hiyo. Tumeelewa? Na sio huyo tu. Hata Faisal anaweza kaudi Yanga kwa sababu ni uzembe wa viongozi wa Simba, wanaichungulia hela. Na ndio maana kauli yao nakwambia ipo wapi?
Ipo benki.
Ipo benki. Sasa hela ibaki benki, lakini wajua kitu kimoja, mashabiki wa Simba tukichoka tutaingia barabarani tunaenda kumfuata mmoja baada ya mwingine. Hii kodi nakupa. Mimi sinakwambia sababu mashabiki tumechoka mara 6 sasa hivi Yanga anabeba hii. Kweli si kweli? Hivi kwa usajili ule pale Aziz Ki, usajili wa nani wa Peter Shalulile, usajili wa wachezaji wao wengine wale, Simba anabeba
Dumbia leo umemuonaje?
Dumbia. Ile saibogi la Simba. Mimi nakupa kodi. Hii si kodi nakupa. Saibogi la Simba mikimbio hana. Dumbia bako mlete mipira ya kichwa wapi na wapi, situongee ukweli. Unajua viongozi wameshindwa, wanatubembeleza, mimi sibembelezeki. Mimi nimeenda Zanzibar juzi, nimetumia zaidi ya shilingi 80,000 boti kwenda na kurudi, bado kulala hoteli Zanzibar, hoteli ya bei ya chini ni 80,000. Simeelewa? Leo natumia gharama hizo kwa sababu ya Simba. Mke wangu angekuwa hali nyumbani kwangu. Kwa sababu gani? Nina mapenzi ya Simba, watu wanaumia. Tumeelewa? Viongozi wa Simba wanatuuliza sisi. Yaani wanajaribu kutunini? Kutuadai kama watoto wa kike, kumbe sio watoto wa kiume na wa kike wamo umo. Sisi naongea ukweli. Yaani Mo si tumemchoka, niseme tu ukweli. Mo tumemchoka, Magori tumemchoka na Mangungu vile vile tumefanyaje? Tumemchoka. Simba tunahitaji Simba mpya sasa hivi. Tunahitaji viongozi wapya ili ambao waje waipambanie Simba. Kwenye masuala yote ya mafanikio, tutoe damu, tumwage jasho, Simba ikae salama, ndio tunachotakiwa sasa hivi. Kwa sababu shoti iliyokuwepo Simba pale, wachezaji wetu wakibakisha miezi 6, Yanga anajua kuna nini hapo.
Hamna kitu.
Umeelewa vizuri? Viongozi wa Simba wapo mamluki mule ndani, na mamluki wengine wanatokea ni maifluencer kwa njia zao, wanagombanisha viongozi wa Simba. Kuna maifluencer sasa hivi wamekaa pande mbili, mwingine wa Mangungu, mwingine wa Mo. Huyu akipewa laki na Mangungu anamponda Mo. Umeelewa? Kuna wa Mo naye akipewa laki huko anaenda kumponda Mangungu. Sasa leo sisi hatulitaki maifluencer, tumewachoka na nataka mashabiki wa Simba wenye kindakindaki na Simba yao na wazee wa Simba na wanachama tuingie kati, viongozi tuambie watoke, na bila hivyo nakupa kodi mwana. Mwaka jana nilikwambia kama Simba hatobeba kombe la ligi kuu, kweli si kweli?
Tukiwa kule wapi kule Kizuiani, umeelewa? Na leo nakwambia tena, kwa usajili wa Stephane Aziz Ki, kwa usajili wa nani Peter Shalulile, kwa Yanga ile yenye balaa, hatumfungi Yanga na hatutokuja kumfunga Yanga miaka 10 mfululizo nakupa, kwa sababu Yanga tumemfunga kwenye mashindano madogo. Yanga kafungwa na Simba mpaka sasa hivi. Ligi kuu hajafungwa. Kwa sababu gani? Yanga wapo bora.
Shukrani sana.
Nashukuru.